Danieli hakuwa hajasoma, alikuwa na roho wa Mungu, akaenda kujifunza. Alikuwa ana elimu ya kimungu inayopita elimu zingine zozote zile. Hawa vijana walifundishwa na Mungu mwenyewe, wakaongezewa sifa nyingine. Wakati wanafunga, wakawa wanapewa sifa zingine, wanapewa siri zilizositirika. Siri ni kitu kilichofichwa, kukipata inahitaji jitihada za kutafuta maarifa. Elimu, hakuna mtu mwenye elimu zaidi ya Mungu aliyeumba ulimwengu. Biblia inasema kwa hekima yake akavifanya vitu, na alipofanya vitu kwa hekima, maana uwezo wa kitaaluma wa juu sana aliutumia kuumba dunia. Uwezo huo wanasayansi walikaa wakajifunza wakiongozwa na Roho wa Bwana, na hapo ndipo wametuletea mavitabu makubwa ya sayansi haya kina BSc, Nelcon, vitabu makubwa ambayo watoto wa sasa hivi ambao tumekula unga tunaona masomo haya ni magumu sana, kwa sababu hekima iliyo ndani ya hayo masomo ni Mungu alianzisha wanadamu wakatengeneza kanuni zinazoonekana, na ndio maana tunajifunza na tunaona ni magumu magumu, lakini chanzo cha hekima na elimu hii ni Mungu mwenyewe, yule tunayemwabudu, yule tunayemtumikia, ndiye chanzo cha vitu vyote. Kwa wanasayansi wakajifunza mambo mengi sana, wametuletea, tunaona ni mzigo mkubwa. Kama kuna watu wenye fursa ya kuelewa zaidi, basi sisi walokole kumwelewa Mungu kwenye masomo, kwenye kanuni zake alizoumba dunia. Hawajafika kuelewa bado, yani hawajafika hata kidogo bado. Mambo haya ni mengi sasa hivi wanaendelea kusoma, lakini hawatafika mwisho. Wengine wamekufa, wamerithisha watoto, lakini kutambua sayansi aliyotumia Mungu bado sana, bado sana. Yule aliyewapa neema wale kugundua yale mambo ni Mungu unayemwabudu wewe, aliyeumba mbingu na dunia. Kwa hekima yake anao uwezo wa kukupa elimu, elimu na elimu, ukajua namna mambo yanavyoenda kwenye uso wa dunia, akakupa na majibu. Haleluya, haleluya, watumishi wa Bwana. Huyo ni Mungu. Wakasema hatuta kula chakula cha mfalme, tunataka tu njema. Sawa, akili ni kitu cha msingi sana kukilinda. Akili, ufahamu, haya ni malango ya kipekee ya kuyalinda. Huwa nafurahi sana mchungaji Mbuma akijaga akifundishaga yale masomo yake, wengi anawashinda, lakini mfumo wa dunia uliopo, watumishi wa Bwana, sio wa kweli. Kwenye vyakula unaweza ukaua akili watu, fahamu za watu kirahisi sana kuliko eneo lingine lolote kwenye chakula. Kwa hiyo ukiona mvivu kufunga sana, you are in danger. Muda wowote utajua majira ya kujiliwa kwako kupitia chakula. Haleluya. Yule Mungu ambaye anatulinda, kuna wakati mwingine natakiwa nikikaa, nimeingia tu hapo safarini, nataka nile, naingia mgawani nile, anaweza akaongea kwamba usile chakula au ule. Sio. Maarifa ya kujua Mungu anaongea ule au usile inategemeana na akili, IQ ulipoizoesha kumsikiliza Mungu. Hapo ndipo utajua hii sauti inaniambia nisile. Nimelipia kabisa chakula cha 15,000, lakini nasikia sauti inaniambia achana nacho, alafu naacha, nalipia bili, naondoka. Inawezekana. Mtu anasema 15,000 hivi tofali 15 nitakuwa nimesogeza sogeza. Nataka nikwambie kuna wakati wa tofali, kuna wakati wa uzima, kuna wakati wa uchaguzi wa mambo ya maana kuliko mambo yanayoonekana. Achana na 15,000, lipia, tembea, ondoka. Lakini umesave. Ukianza kusema, ujinga huu, nipewe 30.
15 ibaki 15. Hivi naachaje mimi sinaonekana mjinga kabisa? Inaonekana kabisa situmii vizuri. Nataka unakula. Alafu hapo hapo unadumaza akili, umewekea na hapo hapo hujui ni nani. Hekima ya kumwelewa Mungu imesababisha wengi wamepoteza hata maisha. Maisha tu kijinga. Haleluya. Kwa kukosa hekima, Mungu akizungumza, sauti yake ni uzima, sauti yake ni uponyaji. Usifanye, usifanye. Binti unasoma, kumbuka hatima yako iko mikononi mwa Bwana. Anajua utatoka form 4, utaenda form 6 kama utaenda huko, lakini anajua utapita, anajua utakapopita. Kokote unapopita, hakikisha Bwana yuko na wewe. Hakikisha uaminifu ni nguzo. Ukishindwa hapo, tutakutana baadaye ukilalamika. Tutakutana baadaye huko ukiomboleza. Kwa jina la Bwana, hebu mwambie Mungu, ninaomba uaminifu popote nitakapotembea. Uaminifu hiyo nguzo kwenye maisha. Umetoka unaenda kazini, umesoma. Yaani maisha yetu yanazungukwa na kujaribiwa na kushinda. Jaribiwa, shinda. Jaribiwa, shinda. Ndio mfumo wa maisha tulioumbiwa. Ushindi, kwa sababu yule aliyetuita ndio mshindi namba moja, ndio tunayemwangalia kama role model, kwamba kwa sababu alishinda na sisi tunashinda katika yeye. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ndio chanzo cha hekima. Vijana hao wakamtafuta Mungu yule mwenye hekima awape maarifa ile interview anafanyaje. Na Mungu anapoliangalia neno lake atimize, akawaambia mtihani huu uko hivi, msile chakula, akili zenu zitapotea. Yaani kama unaenda kwenye interview afu unakunywa pombe, sawa, unajichezesha akili, nini kitatokea? Utaulizwa hiki, utajibu hiki. Wakiangalia unaona huyu ni nani? Ndio tafsiri ya mtu ambaye ameenda kwenye interview hajajua ile interview inahusiana na nini. Ataulizwa maswali ya papo kwa papo na jibu lake ni jepesi, na kwa sababu hana maarifa na hana maandalizi, ile swali atakosa. Akitoka nje anakumbuka, hey, kwa jibu liko nilikuwepo nalo. Lakini alipokuwepo pale alipoulizwa aliona kama jambo gumu sana. Maarifa, ufahamu hauko sawa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kwa sababu ya mtu mwingine kipengele kingine. Sasa Danieli walipofika pale hatima zao zikang'aa, Mungu akawapa, wakapasi ile interview. Lakini shetani alikuwa ameangalia maisha yao ya baadaye. Sawa, ni kama vile tunapoishi. Tunaishi ni kama mambo, jua linatua, linazama, linatua, linazama. Lakini jua liko kwenye ratiba, liko kwenye formula, liko kwenye kanuni fulani hivi. Haleluya. Na sisi lazima tuingie kwenye kanuni za kimungu. Yule aliyetengeneza hizi kanuni. Kama linachomoza linazama, lazima tuingie kujifunza kanuni za maisha ndani ya kanuni ya uumbaji wa Mungu inayoendesha hii dunia. Ili kukutana na matokeo chanya lazima tujifunze. Shetani aliangalia miaka ya baadaye, alipowaona tu akaona vijana mbona wanang'aa sana, mbona wako hivi, walipofika mbona wamependeza, tunaangalia kuona wanatembea uchi, mbona wako vizuri, tuanze kubadilisha majina. Akaanza kubadilisha majina. Jambo la kwanza ambalo shetani alifanya kuondoa hatima yao. Moja, alianza kubadilisha majina yao. Danieli akamwita Belshaza. Haya majina yana maana. Hanania akamwita Shadrach, Mishaeli akamwita Meshaki, Azaria akamwita Abednego. Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini adui ameseti mambo. Sawa? Unaweza ukapuuza jambo linakuja ukaliona la kawaida. Kajaribu kanaweza kakaja ka kawaida sana ukaona kawaida. Na vile ambavyo soma neno, vile upende kufuatilia mafundisho, vile ambavyo upende kuchukulia maanani mambo. Jambo linakuja katika hali ya kawaida, alafu lina madhara kwenye miaka 5 ijayo. Leo unachukulia kama jambo la kawaida. Nataka nikwambie wakati utafika ambao adui alikusudia kuleta madhara, wakati huo hutaelewa. Majira hayo utakuwa umechelewa kufanya maandalizi.
Muelewe Mungu na uwezo wake wa juu wa kuyafahamu mambo ili akufahamishe, anifahamishe yajayo ndani ya miaka 2, miaka 5, anipe elimu namna ya kuenenda sawasawa na siku zilizowekwa mbele yangu. Sio jambo la kawaida. Jambo hili lilitokea kwa Yusufu wakati amepewa nafasi kwamba tujaona mwenye akili kama wewe, na hatuoni kwa sababu Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe. Hebu endesha hii nchi kutokana na maono yako. Haleluya. Hii nchi inahitaji watu wenye maono ya kimungu, lakini mfumo ambao dunia inaendana nao ni mfumo wa mapambano. Wewe binafsi kuna namna inatakiwa uwe mwaminifu kwa Mungu. Chukua hatua, alafu yaelewe mambo, kila jambo linalotokea hakikisha umepata tafsiri sahihi, nini kinaendelea. Pasipo kujua utaamua maamuzi mabaya kwa kutoelewa. Haleluya. Majina haya yalikuwa yanalenga kuwafunika, yaani yalikuwa na majina ya utukufu, tunawapa majina ya miungu. Sio kama unanielewa? Majina waliokuwa wanapewa Waebrania yalikuwa na maana. Yehova ile wanajua maana yake, si ndio? Unajua kitu, unajua maana yake, sio? Yusufu wanajua maana yake. Yakobo wanajua maana yake, sawa? Kwa walikuwa wana majina yaliyobeba hatima njema kwenye maisha yao. Walipoingia pale wakatakiwa waanze kuondoa kile kitu ambacho Mungu alikiweka. Biblia inasema katika Yeremia, nilikutambua kabla ya kuzaliwa kwako.